بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى دلالة على الخير ابتغاء وجه الله قربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Amma baad, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea na madarasa haya ya fiqhi ya namna ya kufanya ibada zetu. Tumefika katika nyudhuru za swala na tumefika katika kuzungumzia udhuru wa kusahau, kuwa mtu anaweza kupewa udhuru wa kuchelewesha swala lau itakuwa amesahau, lakini sio kila aliyesahau anasameheka ama anapewa udhuru, la, bali kusahau ni udhuru. Yani lau mtu ameshughulika, mfano ameshughulika na kazi, ameshughulika na biashara, ameshughulika na kusoma ha, mpaka time ya swala ikafanya nini, ikatoka, kisha ndo akakumbuka mimi sijaswali ya dhuhuri au mimi sijaswali alasiri, basi mtu kama yule anapewa udhuru, anasameheka, lakini kwa sharti iwe kule kusahau sababu yake ni jambo ambalo si la haramu wala si la makruhu. Sababu ya kuchelewa kwake iwe ni jambo ambalo si la haramu wala si la makruhu. Yani lao mfano mtu anacheza machezo kama ni PlayStation labda, ha? Ile ni makruhu kwa uchache, itakuwa ni makruhu, ha? Kwa ajili ina haribu time. Kwa hiyo tutasema mtu lau atakuwa anacheza ile PlayStation mpaka time ya swala ikatoka, basi huyu hasameheki. Hatutasema ati huyu amepewa udhuru, la la la, huyu hapewi udhuru, na akichelewesha swala anapata madhambi. Vile vile mtu mfano sio katika kucheza PlayStation tu, lakini sasa tukiangalia upande wa haramu, mfano mtu anacheza kamari, waliyadhu billah, anacheza kamari mpaka inaitwaje, usingizi, time ya swala ikatoka, kisha baada ya time ya swala kutoka anakumbuka, mimi kweli sijafanya nini, sijaswali. Hukumu yake ni nini huyu? Mtu kama huyu pia hasameheki wala hapewi nini, hapewi udhuru wa kuchelewesha swala, kwa sababu ya kumcheleweshea swala ni jambo ambalo si la nini, si la halali, bali ni jambo la haramu. Kwa hiyo ikiwa ile sababu iliyomcheleweshea mtu swala ni ya halali au ni ya makuruhu, afwan, ni ya makuruhu ama ni ya haramu, basi yule mtu hapewi udhuru wa kufanya nini, wa kuchelewesha swala. Kisha sasa tunakwenda katika masala ya kuhusiana na kukidhi ile swala. Naam, mtu akiwacha swala yoyote, swala yoyote ikimpita, tulisema hakuna udhuru wa kuacha swala, kuna udhuru wa kuchelewesha swala. Sasa leo mtu akawacha swala ikampita kwa udhuru ama si kwa udhuru, ile swala lazima alipe, hata kama ni miaka 5, hata kama ni miaka 10. Mtu amewacha swala, zile swala lazima alipe, hakuna machezo. Swala za miaka 5 alikuwa haswali tangu abalighi, miaka 10, miaka 20, zile swala lazima alipe. Ametubu maskini, amefika miaka 35 ndo ametubu. Mtu kama yule tutamwambia swala zote ambazo zimempita lazima afanye nini? Alipe. Ndo kauli ya madhehebu manne. Naam, lazima mtu zile swala afanye nini? Alipe. Kisha sasa masala tumesema kuwa yule mwenye udhuru na asokuwa na udhuru wote wanalipa swala. Yani yule aliyosahau analipa swala, yule ambaye amelala analipa swala, na yule ambaye amewacha kwa kusudi bila udhuru wowote pia analipa swala. Sasa tofauti yake ni nini? Tofauti ya hawa watu wawili ni kuwa yule aloacha kwa udhuru kwanza hapati madhambi. Kisha kitu cha pili ni kuwa yule aloacha kwa udhuru yani hapati madhambi kwanza. Kisha kitu cha pili ni kuwa ndio ni lazima akidhi, lakini anakidhi kwa polepole, yani anakidhi kwa time yake, sio lazima ati akidhi pale pale. Anaweza kukidhi leo, anaweza kukidhi kesho, kesho kutwa, yani hata kama baada ya mwaka haina neno. Lakini yule aloacha kwa kusudi bila udhuru wowote, hana sababu ya kuacha swala, maana ile swala imempita hivi hivi kusudi, uvivu, huyu ni lazima alipe tena kwa haraka, asicheleweshe. Kila akipata fursa ya kulipa lazima alipe, kila akipata fursa ya kulipa lazima alipe, hakuna machezo tena. Wengi katika maulama wasema hata asiswali sunna huyu, kila akipata nafasi lazima alipe zile swala. Kwa hivyo tofauti hawa watu wawili. Kisha huyu ambaye hana udhuru pia vile vile anaandikiwa kuwa kila anapochelewesha Anaandikiwa pia ni mwenye kupata dhambi. Kwa hivyo hii ndo tofauti baina ya hawa watu wawili. Yule mwenye udhuru anaambiwa alipe, lakini sio lazima alipe immediately, anaweza kuchelewesha. Lakini yule ambaye hana udhuru lazima alipe immediately. Naam. Kisha masala mengine ambayo ndo tutakuwa tumalizia malizia nayo ni masala ya kuchelewesha swala mpaka baadhi ya swala ikatokea nje ya time. Yani lao mtu akaanza kuswali ama akachelewa kuswali, nitaswali adhuhuri, nitaswali, akachelewa mpaka ikafika karibu wakati wa alasiri utaingia, mpaka ikawa ile time sasa imedhikika. Yani tukisema imedhikika, imekuwa ni kidogo. Yani lau ataamua kuswali wakati ule hatopata swala yote kwa time, yani baadhi ya swala itatoka nje ya time, baadhi ya swala itatoka nje ya time. Basi mtu kama yule atapata madhambi kwa ajili ya kuichelewesha swala. Hafai kuichelewesha swala mpaka time kama ile, ni haramu. Sawa? Lakini lau ataanza kuswali mapema, mfano adhuhuri, tukipiga mfano huku makwetu coast, sehemu za coast, ni swala inatoka kama tuseme, yani swala ya dhuhuri inatoka labda kama saa 9:45 ndo adhuhuri inaisha. Maana adhuhuri ikiisha pale pale alasiri ingia. Kwa hiyo tuseme saa 9 na dakika 45, yani saa 10 kasrobo. Sasa yeye akaanza kuswali na mapema, mashallah, saa 9 hiyo swala ya dhuhuri. Ile si mapema, uhakika tunaona imechelewa, lakini vile hatujazoea, lakini bado time iko nyingi. Maana dakika 45 nzima, saa 9 ana swala ya dhuhuri. Alipoanza kuswali akairefusha mashallah ile swala. Akairefusha sana. Akarefusha swala ikafika mpaka baadhi ya swala ikatokea wakati wa alasiri. Yani manake akaswali raka tatu kwa dakika 45, kisha ile raka ya 4 ikaingia, ikawa adhana ya alasiri ishafanya nini? Ishaadhiniwa. Mtu kama huyu hana madhambi. Mtu kama huyu hana madhambi wala hakuna shida, swala yake imeswihi. Na mtu kama huyu hana madhambi, maana yake yeye alikuwa na wakati mrefu, Allahumma yeye ndo amefanya nini? Amerefusha ile swala. Kwa hiyo mtu kama huyu hana dhambi wala hana haraji yote, lakini ni bora asirefushe mpaka wakati huu. Naam, na ilitokea wakati wa khilafa ya Saidina Abubakar, siku moja aliswalisha alfajiri na akairefusha sana ile alfajiri mpaka karibu lile jua litachomoza. Kisha akatoa salamu. Alipotoa salamu, Saidina Umar akamwambia ya khalifa Rasulillah, yani umerefusha sana mpaka karibu time ya swala ingetoka, mpaka karibu jua lingechomoza. Na ilikuwa swala ya alfajiri kama tulivyosema. Akasema Saidina Abubakar, ndiyo, lakini hata lau ile jua lingechomoza lisingetupata sisi kuwa ni wenye kughafilika. Yani ingekuwa hatujakosea, tumefanya jambo ambalo liko sawa kabisa. Kwa hiyo maulama wakafahamu kutokana na hii kuwa haina neno wala hakuna makosa lau, lakini mtu ataanza na mapema, lau akichelewa la kama tulivyosema. Naam. Inshallah tutakomea hapa, madarasa atakayokuja sasa tutaingia kwenye nguzo za swala. Sasa tutaingia katika namna ya kuswali. Hapa sisi tumezungumzia ahkam za kuswali, uwajibu, watoto amri zao, na yule mwanamke ambaye ada yake imekwisha na mambo kama hayo. Sasa inshallah tutaingia katika namna ya kuswali yenyewe inshallah. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhira.